Najua tunao wageni hapa ambao ni mara ya kwanza maybe kufika kanisani kwetu hapa. Naomba mnisikize kwa makini sana. Kanisa hili tunapokuwa tumeondokewa na muumini ambaye alikuwa na imani moja na sisi, ambaye alikuwa ni mtumishi kanisani, ambaye tuliamini njia yake ndio njia yetu ya uzima wa milele. Kanisa hili tunapoondokewa na muumini huwa tunasherehekea maisha yake ya kumtumikia Mungu. Ninarudia, kanisa hili huwa tunasherehekea maisha yake ambayo aliyaishi kwa kumtumikia Mungu. Kwa nini? Sio kila mtu anaishi maisha kwa Bwana. Wengine maisha yao wameyatoa totally kwa shetani. Hawamkumbuki Mungu, hawakumbuki sala, hawakumbuki ibada, hawajui nyumba ya Mungu. Lakini zaidi ya yote kuna wengine hawamtumikii Mungu kabisa. Muumini ambaye naongea habari zake ni muumini aliyekuwa kiongozi kanisani, ni muumini aliyekuwa mwaminifu kanisani, na ni muumini ambaye ameleta mchango mkubwa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuondoka kwake, japo kuna masikitiko, japo kuna majonzi, lakini sehemu kubwa inatakiwa kutawala ni kumshangilia Mungu kwa ajili ya maisha ya mtu huyu, kwamba amemaliza katika Bwana. Kwa hiyo nitoe taarifa kwa wale ambao labda ni waumini mlikuwa mfahamu, tunaenda kusherekea hapa. Inawezekana ni kitu kigeni kwenu, lakini lazima mfate msingi wa kanisa hili. Lazima mfate msingi wetu sisi. Na nitakupa maandiko ambayo tunasimama nayo yanayofanya kusherekea maisha ya mtu. Je, kanisa lenu hawalii? Tunalia. Kanisa lenu wasikitiki? Tunasikitika. Kanisa lenu hawana huzuni? Tuna huzuni. Lakini kinachomeza yote haya ni furaha na sherehe. Kwa sababu pamoja na huzuni za kumisi mpendo wetu, pamoja na maumivu, tunapokumbuka kwamba yuko katika mikono ya Bwana na amemtumikia Bwana, kwa nini tusikitike kwa hilo? Hilo linatupa furaha na faraja kuliko haya mengine. Kama unaniamini sema amen. Inawezekana kuna mtu kachelewa humu ndani hajui. Kila imani ina utaratibu wake. Na huwa anawafundisha waumini wangu mimi kwamba heshimuni sana imani za watu. Kuna muumini wangu, niwape mfano leo, kutoka hapa akaenda kusali kanisa moja hapa, wanavaa vitambaa. Zamani kidogo, mwaka 2016 kulikuwa na sherehe, nadhani kulikuwa na shukrani. Walikuwa wanatoa shukrani. Sasa wakawaalika ndugu zote wote, majamaa, marafiki waende. Naye akaenda. Sasa alipoenda akashangaa wanamletea kitambaa afunge. Anakuja hapa ananiambia, yani mimi mchungaji, mimi nilikataa. Nikamwambia ulikataa kwa nini? Sasa mimi sio imani yangu, wananifungaje kitambaa? Nikamwambia ungefunga kitambaa baada ya ibada ukatoka, ingekupa madhara gani? Nikamwambia tayari umeshawakwaza na uende uharibu ibada yao. Sasa sisi nyumbani kwetu kuna msemo mmoja ambao sijui niwekeje kwa Kiswahili, unasema kogya bunyila onyila. Kogya bunyila onyila. Kwamba ukienda sehemu inaitwa Bunyila na wewe una nyila. Sijajua kwa Kiswahili niwekeje. Sasa taratibu zetu tunapoondokewa na mtu kanisani ni zifuatazo, na ningependa wageni wote mzifate. Sisi ndio msimamo wetu na ndio imani yetu, na nisingependa kuona yote anakosea. Sisi tunaamini tulikuja duniani na tutaondoka duniani. Na hii haihitaji kuamini, aidha unaamini au uamini, hakuna atakayeishi milele hapa. Biblia inasema si tu wapitaji na wasafiri tunaosafiri. Lakini Biblia inasema makao yetu sio haya. Hapa ni kama tu tuko maeneo ya kutalii na kutembea, lakini destination yetu tunapoenda ni kwenye uzima wa milele kwa Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Lakini la pili tunaloliamini, tunaamini mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Huyu mtu ni mpya. Na ndani ya process hiyo ya kuwa mtu mpya, huyu mtu anaandaliwa makao yake mbinguni. Tunaamini katika Yohana inayosema ya kwamba msihuzunike mioyoni mwenu, niaminini mimi kama ninavyomwamini Baba. Ninaenda na mahali nitakapoenda naenda kuandalia mahali. Yesu ujumbe alioacha alisema msisikitike.
Tunapaswa kusikitika kwa mantiki zifuatazo: kumisi mtu, kumisi servisi zake, kumisi ucheshi wake, kumisi uwepo wake. Lakini kamwe msimamo wetu sisi, huzuni isizidi furaha. Kwa nini? Aliondoka tunaamini ameenda katika Bwana. Kitu gani kikupe simanzi zaidi ya furaha? Ipo simanzi kama binadamu, ipo. Kwenye maandiko vinasema Yesu alikuwa na rafiki yake anaitwa Lazaro, na Lazaro alipokufa Yesu akalia. Lakini Yesu hakuruhusu kilio kimtawale. Hakuruhusu. Biblia inasema akafuta machozi mara moja, akafanya tukio lililokuwa linafuata. Kwa hiyo kanisani hapa tunapoleta mwili wa marehemu kufanya ibada, zingatia mambo matatu. Sisi hatumuombei marehemu. Halo? Sisi hatuombei wafu. Sisi imani yetu, mtu anatengeza maisha yake akiwa hai. Akishaondoka duniani hakuna sala ya kumbadilisha Mungu. You can't force God. Huwezi kumwambia Mungu naomba huyo mtu asiende hivi aende hivi. Tunafanya bidii kuishi maisha yanayompendeza Mungu tukiwa wapi? Duniani. Kwa hatuombei mfu. Na utakuja kwa nini analetwa? Simple. Lazima ufahamu mwanadamu ameumbwa na sehemu tatu. Mwanadamu ni roho, sio mwili. Mwanadamu ni roho, sio nafsi, isipokuwa ni roho yenye nafsi inayoishi katika mwili. Kwa hiyo huu mwili ndio tunaoaga. Ndio maana hata ukienda kwenye maeneo yetu tunapokuwa tunaaga tunasema mwili wa marehemu au mwili wa fulani, yeye fulani hayuko tangu saa zile alipokata roho hayuko. Kwa hiyo hatuwezi kuja kumwaga yeye, tunauaga nini? Mwili wake, na kwa sababu na sisi tuko katika nini? Mwili. Imeeleweka mpaka hapo? Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa ulijue, hapa tunakuja kusherehekea maisha yake aliyoishi ndani ya Yesu. Sisi tunafurahi, si kufurahi kwamba kafa wala kaondoka duniani, ila furaha yetu ni kwamba kaondokaje, alikuwaje. Wapo watu wanaoondoka, kuna watu wanafia baa, kuna watu wanafia magesti, kwenye magesti. Umeshakusikia kwenye vyombo vya habari. Kuna watu wanakufa wanaiba, lakini mtu kafa mikononi mwa Bwana. Na kanisa lilihusika, tuliona, tulishuhudia, tuliongea naye dakika za mwisho. Hakuna kitu cha furaha kama hicho. Na kama kuna kitu unatakiwa kiombe, omba na wewe uondoke ukiwa hivi. Leo ninalo neno ambalo unatakiwa ujiulize, wewe utaondokaje? Tujiulize. Watu wengine wana neema. Hii ni neema nawaambia. Jinsi utakavyoondoka ndio inaomata zaidi. Yes, unaweza kuwa unasali nao na hata sasa hivi uko kanisani, ile siku utakuwaje? Kwa sababu hiyo siku ipo. Hatuwezi kufichana hapa na kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa kwamba hiyo siku ipo. Hiyo siku ipo. Aidha unaitaka, aidha uitaki. Unaiombea, uiombei. Unaitarajia, uitarajii. Ipo. Utaondokaje? Mwenzetu kaondoka hivyo. Mwenzetu kaondoka kwa maombi. Na ndio maana anasema maombi yanayotakiwa ni ya sasa. Ndio maana Biblia inasema wokovu ni sasa. Biblia inasema saa ya wokovu nalikusaidia, na siku ya wokovu tazama ni sasa. Wokovu sio baadaye, ni sasa. Neno sasa linamaanisha maana nyingi, moja wapo ukiwa hai, ukiwa unaishi. Hatuamini katika kumwombea mtu akishakufa sisi. Tunaamini bidii yetu ya ushirika wetu wa kiroho akiwa hai. Na hivyo alivyoondoka ndivyo ambavyo namuomba kila mtu aliyeko hapa aondoke kwa staili hiyo ikiwa nzuri na njema. Kama unaitaka hiyo staili ya kuondoka mikononi mwa Mungu, sema amen. Sasa nina andiko moja tu kwa sababu ya muda. Wathesalonike wa kwanza sura 4 na mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti. Lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti. Neno hatutaki msijue maana yake lazima mjue. Msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Ishia kwanza mpaka hapo. Huu mstari una maana kubwa sana. Huzuni yako na masikitiko yako yanaweza kunionyesha kama wewe una matumaini nini mbele. Sisi ni Wakristo, tunaongozwa na maandiko. Biblia haisemi hatuna huzuni. Wala Biblia haisemi hatulii. Wala Biblia haisemi hatuna majonzi. Ila maandiko nasema tusihuzunike kama wengine. Meaning ya kwetu iwe tofauti. Mkristo wa kweli anayejua mwanadamu yupo na ataondoka na anaenda wapi na ameenda kwa njia gani, kwa namna gani, hawezi kusikitika kama sio na tumaini. Dunia hii iko na watu wasiojua kesho yao wanaenda wapi. Hawajui. Hawa ni kundi la watu wasiokuwa na tumaini la kesho. Biblia inasema tusiwe kama hao. Rudisha mstari huo. Lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti. Mnatakiwa mjue habari za waliolala. Na Biblia inatumia neno kulala. Neno kulala. Tafsiri ya kulala inakupa kitu kwamba kuna kuamka. Kwa hiyo Biblia inaita wamelala.
Biblia inasema tujifunze habari zao, ambao nitaongea kidogo kwa ufupi. Biblia inasema mkishazijua hizo habari zao zitawasaidia msisikitike, msihuzunike kama wengine. So usije ukahuzunika hapa kanisani kwetu kivingine, hatutakuruhusu. Kwa sababu sisi tuna habari ya waliolala mauti, tunajua kitu gani kitatokea baadaye. Sasa tukisha kujua ni kitu gani kitatokea baadaye, ndio maana utanielewa unaposema sitaki machozi hapa. Na tuendelee, tujue habari za waliolala mauti ni habari gani. Angalia mstari unaofuata. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Makofi mengi sana humu ndani. Nimesema inua mikono, mpigie Yesu makofi. So vinasema msihuzunike kama wengine. Ngoja niwape mfano ambao ni mfano halisi. I don't know kama ishawahi kutokea. Katika maisha unaweza kuwa na rafiki. Anaweza kuwa ni rafiki yako wa kawaida, au inawezekana ni mpenzi, inawezekana ni mkeo, inawezekana ni ndugu yako, rafiki yako, dada yako. Kuna watu mnaivana sana, siku mfano mnatengana, anaenda mfano chuo au anaenda nje ya nchi, unaweza kujikuta kwenye simanzi hivi unalia. Sijui kama ishakutokea. Na wakati mwingine mtu analia sana, mtu anaenda tu chuo au mtu anaenda nje ya nchi, anasafiri, mwingine anaolewa, ile kuolewa ile. Anaolewa, watu wanalia, wengine wanafikiri kama analia labda yule mwanaume ni mkuli atamaliza. Hapana. Unahisi kama anaenda kupigwa nondo, sijui kupigwa tofali. Kinachowaliza huwa mtu huwa kidipati kidogo, huwa kuna kauzuni kanakuja. But swali, huwa ile huzuni inadumu? Unashangaa unamwaga asubuhi, jioni unampigia simu, umefika, tayari imeisha. Ndivyo. Kwa nini imeisha haraka? Kwa sababu unatumaini atarudi. So ile hope, ile tumaini ndio inafanya ufute machozi na uendelee na maisha kama kawaida. Na tumaini lililopo ni hili hapa: waliolala katika mauti watafufuliwa na Bwana. Narudia, waliolala katika mauti, ikiwa walilala katika Bwana, walikufa katika Bwana, watafufuliwa. Biblia inasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Sasa ikiwa najua ndugu yetu tena alivyoondoka, alivyomtumikia Mungu, kaondoka dakika tena, mna kitu kinafurahisha dakika zile. Niwape kisa hiki kabla sijamaliza hapa. Mwaka 2010 kama sio 11, nikiwa mkoa wa Mara Tarime. Nimeishi sana Tarime, kwa hiyo tabia zangu hizo mtanielewa nao. Mwaka 2010 nikiwa mkoa wa Mara kule Tarime, nikiwa mwinjilisti pale kanisani, hata sijaanza kuchunga kanisa kama hivi, walimleta baba mmoja, alitoka kwa mganga kienyeji. Nilikuwa na share hii story juzi wakati nimepata hii taarifa, nikawa na share na mtu mmoja. Nilikumbuka zamani. Huyu mzee alikuja, unamuona na afya, mnono hivi, lakini mwili mzima umechanjwa kuanzia kichwani mpaka kachanjwa mwili mzima. So alipofika pale alikuwa anatoka sana jasho, tukasema wamtoe shati. Walipotoa lile shati, kila eneo pamechanjwa. Sasa ndugu zake wakatueleza, wakasema huyu ndugu yetu ameumwa muda mrefu. Na alipoumwa muda mrefu tukampeleka kwa waganga wa kienyeji. Tulipompeleka kwa waganga, tumeshangaa tangu juzi anapiga kelele, alikuwa hana nguvu, lakini akapata nguvu ghafla, anapiga kelele, anamkamata mganga, anapiga makelele, anapiga kelele moja, nitafutieni kanisa haraka sana. Sasa baada ya kuwasumbua muda mrefu, wakatafuta kanisa, wakaelekezwa. Ukienda pale Tarime, kwa watu wanatoka Tarime, kuna sehemu panaitwa Lonsoti. I don't know kama kuna mtu wa Tarime. Kuna sehemu panaitwa Lonsoti, kuna kanisa la EAGT kwa mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Maswi. Hiyo ndo mchungaji wangu kwa pale. So wakamleta kwa mchungaji pale, wakatukuta vijana wainjilisti. Sasa walipomleta pale, nakumbuka mchungaji Maswi alikuwa amesafiri, alikuwa mke wake anahubiri madhabahuni, mama mchungaji. Kwa hiyo akamuingiza hivi. Alafu bado anapiga kelele, nipelekeni niombewe, nipelekeni niombewe. Unajua haraka haraka sisi tunajua mapepo, unajua sisi wa Kristo tunawahi sana kuanza mapepo. Kwa hiyo vijana tukachukua pepo, tukaanza toka kwa jina Yesu, toka toka, ushinde ushinde. Mimi kumbuka ndo kiongozi wa injilisti. Nimekaa pale madhabahuni, nakumbuka kuna kitu ambacho alifanya, kanikamata mkono kwa nguvu hivi. Sasa walikuwa wanasema alikuwa aendi hata haja ndogo sasa kwa muda mrefu. Pale pale madhabahuni akawa ametoa haja ndogo. Sasa sisi tukiona vile unajua pepo anafanyaje? Pepo anatoka sasa. Pepo anatoka, toka, ndo tunakazana sasa, toka. Sasa akanikamata mkono akaniangalia hivi, nadhani aliona mimi ndo kiongozi wao pale, akaniambia hivi, naomba uniache naenda. Unajua nilifikiria nini?
Pepo linafanyaje? Hujawahi kuona ninavyoongeza bidii. Naambia chochea, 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 chochea moto, chochea moto, pepo anatoka. Kwa hiyo akalala hivi, hafa kufumba macho. Sisi tukajua, tulikuwa tunasemaga pepo anamtia mtu nini? Kifafa. Kuna andiko Biblia inasema pepo akamtia kifafa. Kwa hiyo tukajua pepo amemtia kifafa, amemkausha. Sema acha, achia mikono yake, acha kumkausha. Ndugu zangu, tukaona jioni inaingia. Sasa baada ya kula break, kunywa maji. Kila mtu sasa kachoka, ndo ushauri unakuja, sasa tufanyaje? Mmoja akasema, huyu ashafunguliwa. Huyu ashafunguliwa, tuwe na imani, kashafunguliwa. Sasa tumpeleke tu hospitali akapumzika pumzike. Tukakubaliana wote. Sasa nakumbuka haraka haraka pale nje kulikuwa na gari ambayo ni pick up iko wazi. Tukamchukua taratibu tukamweka pale, pakopo na gari jingine, tukaanza kwenda naye hospitali ya wilaya ya Tarime pale. Tumeshuka pale tukakutana na daktari mmoja. Unajua kila hospitali, samani kama ni daktari, kila hospitali inakuwa na daktari mmoja kama chizi. Anakuwa hapo, yani yeye anaongea chochote afichi, yani hana tafsida. Anaongea straight straight. Akatuambia, nyie mnaenda wapi? Akasogelea pale, yani tunamfahamu, sitamtaja jina, sija kawa ni anko yako. Nao akasogea pale, akafunua hivi, akasema nani huyu? Tukamwambia ni mgonjwa. Akachukua jicho lake sio, akafanya zoezi kitaalamu. Akasema mnapeleka wapi dead body? Kama sikugombana siku ile, Yesu ni Bwana. Nilijisikia vibaya, namuita mtu wetu dead body. Mnapeleka wapi dead body? Sasa tumeenda hivi, tumempeleka kule, tukaona manesi wanakaa dakika mbili, tunaona anapeleka wapi mochwari. Now, kitu ninachotaka kukueleza, yule baba alipoleta tumuombee, tulimuongoza sala ya toba na aliifuata vizuri. Baba, katika jina Yesu, maovu yote niliyokutendea, naomba vizuri, anafuatisha hivi vizuri. Baadaye ndo akalala hivi akanikamata. Afa akaniambia niache mimi naenda. Sasa baadaye ndo akile nijia, kumbe pale ndo alikuwa anaenda, na akatabasamu, akakunja mikono, akawa hivi. Akafunga macho. Yaani yule mtu, I don't know kitaalamu mekaaje, lakini akufumba macho. Yule daktari ndo alikuja kumfumba hivi. Alikuwa hivi kama yupo. Afa ameenda na tabasamu. Na amefanya fujo kutoka kwa mganga. My dear unayenisikiliza, siku yako ya mwisho ile ya kuondoka duniani, iombee sana. Wengi wanaharibu. Wengi wanaharibu. Niliwahi kuona anapomalizia. Niliwahi kuona filamu moja, wewe unaweza kusema ni filamu lakini nafundisha. Niliwahi kuona movie moja ya Nigeria ambapo alikuwepo mchungaji mmoja na mwanamke. Huyu mwanamke yeye alikataa kanisa. Kwa lugha yetu mama mchungaji. Huyu mwanamke alifanya vituko vingi, huenda wengine nikisimulia ushawahi kuiona hiyo movie. Sasa mchungaji alikuwa anahubiri, yule mwanamke anasubiri, kanisa watu wamejaa kama hivi. Alafu anakuja mwishoni, alafu anakuja vile viatu virefu vinalia ko ko, ndio anaingia. Na unajua kuna yale makanisa ambao viongozi wa kanisa wanakaa wapi? Mbele, mpaka atoke nyuma aje huku. Kwa kanisa likawa linasikitika. Siku moja mchungaji akawalika wana maombi nyumbani, akasema waje kuomba pale nyumbani. Akawakuta wanaomba afu wanamtaja jina, aliwapiga akawamwagia maji kila kitu. Wakaondoka. Kituko kingine, mchungaji alikuwa anahubiri, akaja akamnyakua Biblia. Alifanya vituko vingi sana. Sasa siku moja yule mchungaji akaalika maaskofu wakaja nyumbani kwake. Mke wake akafanya unafiki. Akamwambia yule mwanaume, leo nitapika, usiwe na wasiwasi. Alikuwa apiki afanye chochote. Oh, maaskofu na yule mchungaji. Yule mchungaji akasema, nashukuru maaskofu kuingia nyumbani mwangu. Mke wangu hajawahi kuwa romantic kiasi hiki. Hajawahi kuwa na adabu kiasi hiki. Najua wokovu. Wakaanza kumshukuru Mungu, wakaanza kumshukuru Mungu, mama anapika. Wakaanza kumshukuru Mungu, mama anapika. Kweli mama akanapika. Wanamshukuru Mungu. Baadaye mama akaja pale, akanyenyekea, akapiga magoti, akawawekea chakula pale. Wakashukuru. Hujawahi kumuona yule mchungaji alikuwa na furaha for the first time. Alifurahi. Ili wanafunua hivi, kumbe kawekea mende. Do you know what happened? Yule baba alilia pale akamwambia maaskofu, mtanifukuza kanisa, lakini kwa dakika mbili lazima nimpige huyo mwanamke. Sijawahi. Ila amempiga kibao kwenye ile movie, ndio ikaonyesha Yesu anarudi. Yule mchungaji akabaki. Now angalia. Yale yote aliyofanya. Are you listening to me? Yale yote aliyofanya, Biblia haiangalii uliyofanya nyuma. Biblia inaangalia unachokifanya mwisho. Na ndio maana usijaji watu. Usiwahukumu watu. Watu wengi unaohukumu wataenda mbinguni na wewe utaenda jehanamu. Kwa sababu shida sio mlivyo sasa, shida ni atamalizaje.
Unayemwona kahaba leo anaweza akawa na Mungu dakika ya mwisho. Unayemwona jambazi leo anaweza akawa na Mungu dakika ya mwisho. Nachotaka kuambieni katika ujumbe wangu siku ya leo, iombe sana, ililie sana, mwambie Mungu, ile siku ya kuondoka nisaidie niwe mahali pazuri, nisaidie nisiwe eneo mbaya, nisaidie nisiwe nagombana siku hiyo, nisaidie nisiwe nawaza mabaya, nisaidie nisiwe naongea mabaya. Hiyo ni siku ya kuiombea sana. Na mimi nimeona kwa kushuhudia mzee huyu alivyoondoka, dakika ya mwisho anamlilia Mungu, dakika ya mwisho wachungaji wamemzunguka, dakika ya mwisho anaomba sala. Hii ni jambo la kujivunia. Ndio maana tuna ujasiri kusema tunasherehekea maisha ya mzee huyu aliyeanza mwendo kamaliza vema. Mtu mmoja asema amina. Hili ndo jambo la muhimu. Mimi singekuwa na ujasiri wa kupiga kelele zote hizi, ningeambiwa amefia baa. Ningejifanya nimesafiri. Waumini wangu wananijua. Ningempa mtu aje kufa. Lakini ukiona mbombo zote, mimi kiongozi mkubwa wa kanisa lote, waumini wote Tanzania, na panya mbwembwe hizi, nina hakika ameondokaje. Mpigie Yesu makofi tena. Tena, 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 tena. Baada ya kuyasema hayo, kila mtu mundani inamisha kichwa chako chini, alafu fumba macho. Sijaja hapa kukuambia unakufa leo au kesho, wala sijaja hapa kusema wewe ndio unayefuata. Tunapokuwa tunaangalia maisha ya mtu aliyeondoka duniani, we don't speak much of him. Hatuongei sana juu yake, ila huwa tunajaribu kureflect maisha yetu sisi tukoje. Ndugu zangu, mnisikilize. Mungu anapotumia tukio hili la mwenzetu kuondoka, anaongea na wewe. Ikiwa Mungu akikuchukua nao, maisha yako yakoje? Are you prepared? Are you really prepared? Umejiandaa? Yesu aliwakatalia wale wamama, akasema ninyi wamama msinililie mimi, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Wewe unamlilia mtu aliyemaliza vizuri? Uko sawa wewe? Unapiga makelele hapa kwa mtu aliyeondoka na Bwana. Wewe, this is the time to observe your life. Huu ni muda wa kuchunguza maisha yako binafsi kwamba ukoje. Sitawaita watu mbele hapa, ila mkiwa mmefunika vichwa, ikiwa unahitaji upatanisho na Mungu, nasema kwa kweli Mungu anisaidie, maisha yangu sioni kama yako sawa. Nyanyua mkono wako hapa, hamna anayekuona, watu wote wamefumba macho. Hapo hapo ulipoketi, ili Mungu nikuombee sala, Mungu akupokee sasa katika uzima, akuandike jina lako katika miongoni mwa wao ambao watapokelewa katika uzima. Nyanyua mkono wako na una haja ya kuja hapa. Baba, katika jina Yesu, huyu dada alinyanyua mkono, kaka alinyanyua mkono, bibi, babu, baba, mtoto yule mwenye ufahamu alinyanyua mkono. Anasema leo ikitokea nikaondoka duniani, maisha yangu hayako sawa, huenda nisiende mikononi mwako, na siku ya mwisho sitafufuliwa miongoni mwa ufufuo wa wafu. Naomba unisamehe na kunitakasa. Mtu huyu anasema hivyo, Baba, namuongoza sala na umpokee. Mweke kwenye kitabu cha uzima. Ongea mahali uliko, sema, e Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Maisha yangu hayako sawa jinsi ninavyoishi. Ikitokea lolote muda huu, sijui kama nitakuwa mikononi mwako. Nahitaji unirehemu maovu yangu yote ninayojua na nisiyojua. Niandike jina langu miongoni mwa watu wema wanaostahili uzima wa milele. Na ninatangaza wokovu ni kwa ajili yangu na Kristo ni kwa ajili yangu. Kuanzia sasa nisaidie kuwa muumini ambaye nakupendeza wewe, ninayekuomba wewe na kuepuka mengine mabaya. Mungu nisaidie. Amen. Ikiwa umeabudu na ikiwa umesali hivyo, mpigie Yesu makofi kwa pamoja. Yesu atakusaidia. Nasema Yesu atailinda. Ile sala uliyosali itakufuatilia. Muda ukifika itakuepusha. Siku inafika, maombi yangu na kuombea leo, ondoka ukiwa katika mazingira mazuri. Kila mwenye pumzi aseme kwa nguvu amen. Hiyo sio amina nao utakasema amen. Siku ya furaha ni leo. Leo.
Wakati wa amani ni sasa.
Ni sasa.
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi. Utukufu wa Bwana unashuka.
Utukufu wa Bwana unashuka.
Utukufu,
Utukufu wapewe Bwana aliyepokea mamlaka.
aliye asifiwe,
Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Sema utukufu,
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
aliye asifiwe,
Asifiwe.
Milele milele.
Milele ndiye Bwana.
Oh, tunaimba milele.
Nione mkono wako.
Oh, utukufu.
Mwimbie Bwana. Come on.
Oh, milele, milele, milele.
Milele ndiye Bwana.
Oh, milele, milele, milele.
Milele ndiye Bwana.
Tunakusifu Bwana milele.
Milele ndiye Bwana.
Oh, milele, milele, milele.
Milele ndiye Bwana.
Oh, pokea sifa.
Milele ndiye Bwana.
Tunakujua milele ni Bwana, wala hakuna mwingine zaidi yako.
Milele ndiye Bwana. Milele ndiye Bwana.
Oh, milele, milele, milele.
Milele ndiye Bwana.
Yeah.
Milele ndiye Bwana. Haleluya. Nikihubiri mambo ya mbinguni, watu wanafikiri kama nawaambia watu waende mbinguni nao. No. Utaenda kwa siku yako, lakini mbinguni ni raha. Hakuna madeni kule. Hakuna vikoba. Hakuna marejesho. Hakuna songesha. Tutaimba hosana siku ile.
Tutaimba hosana.
Ehe.
Tukizunguka zunguka
Mbona uzunguki? Hauna mpango wa kwenda?
Tutaimba hosana.
Tutaimba hosana siku ile tukimwona Bwana.
Tutaimba hosana.
Oh.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana.
Siku ile tutamuona na Musa. Tutamuona.
Tutamuona na Musa.
Tutamuona.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutamuona na Musa.
Siku ile tutamuona na Elia. Tutamuona.
Tutamuona Elia.
Hey.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutamuona Elia.
Tutamuona na Abrahamu. Tutamuona.
Tutamuona Abrahamu.
Hey.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutamuona Abrahamu.
Tutamuona na Chiwenda siku ile.
Tutamuona Chiwenda.
Hey, hey.
Tukizunguka
Utampa mkono, utamkumbatia, utasema you have made it.
Tutamuona Chiwenda.
Tena tutamuona Chiwenda siku ile.
Tutamuona Chiwenda.
Kama unaamini utaona naye nikuone.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutamuona Chiwenda.
Tutaona wale wapendwa wetu, tutawaona walioondokaga zamani. Itakuwa furaha ya kiwango cha juu.
Tukizunguka zunguka kwenye
Shakabaradabahado.
Tutaona